Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana, wengi wakijaribu kumshambulia Paula. Baada ya Paula bwana kuwa amewajibu watu kwa kumshambulia baada ya kipande kifupi cha reality show yao ambayo wanaicheza na kuonesha kwamba Paula bwana hana maadili kwa majibu ambayo alikuwa anamjibu mamake. Jinsi ambavyo alikuwa anamjibu mamake watu hawajapenda. Watu wakaanza kusema Paula hana maadili, Kajala Masanja anamlea hovyo, mtoto anakuwa hovyo, anakuwa katika malezi ambayo si mazuri na nini, hawezi akamjibu hivyo mzazi wake. Unaona bwana, so watu wamezungumza mambo mengi sana. Sasa Paula kama tunavyofahamu ni mtu wa kupanic na ni mtu ambaye hajui kukaa kimya. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa ambao watu hawajaipenda, alafu tusome kitu gani ambacho Paula kaweza kukijibu na maoni ya watu pia wanasema nini.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie.
I'm not stressed.
You are stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie.
I'm not stressed.
You are
I'm not stressed.
You are
I'm not stressed.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia Paula bwana, kitu ambacho amekijibu ni kwamba amechukua kipande cha show ya Keeping Up with the Kardashians na mule bwana kinaonesha Kylie Jenner akiwa anajibishana na mamake, ambapo Paula akaja akasema kwamba dear online parents, hebu kaangalieni Keeping Up with the Kardashians, alafu ndo muje kujifanya mna complain attitude za watoto wa wenzenu. Stop being online parents and just discipline your kids at home. Unaona bwana, so hapa ndicho kitu ambacho Paula kaweza kukiandika. So anasema kaangalieni Keeping Up with the Kardashian ndo muje mcomplain attitude za watoto wa wenzenu online. Nendeni mkafundisha watoto wenu huko nyumbani, acheni kufuatilia watoto wenzenu na kujifanya nyinyi walezi bora wa online. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema hebu kwanza wacha nicheke. Haya Tanzania mpya, kwamba haya Tanzania mapya hayaishi. Kama mnataka kuwa kama kina Kim Kardashian, basi inabidi mlevel up na start acting like them. Huwezi mkuta Kim Kardashian anajibizana na watu huku IG unless ni kitu important sana ambayo inaweza kuwafanya wakaluzi pesa. Tunarudi kwenu nyie wawili. Give Tanzanians what they want, okay? Anasema kwamba au Paula, kama hao ndio role model wako basi toa sex tape ili na wewe utrend worldwide, watu waanze kukufuatilia. Just my advice. Anasema kwamba asante sana Kim. Anasema kwamba hivyo ndivyo hata Kim Kardashian walivyoanza. Unaona bwana. So huyu hapa anasema wapeni wa Tanzania kile kitu ambacho wanakitaka, lakini kama mnataka kuwa kama Kim Kardashian hao basi toeni sex tape ili na nyie mnandia. Sasa kwamba kwa hiyo hapo wanaigiza Keeping Up with the Kardashian ya Bongo, sivyo? Huyu akaja akasema nonsense. Kwa sasa kwamba kwa hiyo wao ni Kim Kardashian na Kylie Jenner. Huyu akaja akasema imagine your role model being Kylie Jenner. Do, kwa sasa kwamba jamani, anasema kwamba ni jinga kabisa, linarusha magrasi kwa mama yake, halina adabu kabisa. Kwa sasa kwamba nimejikuta nacheka tu. Kwa hiyo wao ni kama Keeping Up with the Kardashians. Do, anasema hii ni futui jamani. Kwa sasa kwamba kumbe wanaiga. Kwa sasa kwamba kwa hiyo anajikuta yeye ni Kylie au nani? Anasema Bongo sitaki kuhama mie. Kwa sasa kwamba kabibi kapumbavu haka. Sasa hao ni wazungu, sasa hao wazungu ni kacha zao hizo unazotuonesha, sio kacha zetu sisi, tunakushangaa. Kwa sasa kwamba yani huyu kila kitu akiambiwa humu mtandaoni lazima ajibu. Ka mbona atakufa na kiroho sasa? Kwa sasa kwamba kwa hiyo wao wanaiga attitude za nje.
Akaja akasema kwa hiyo naye wakimbiji huyo anajifanya ni wa Mambele, anasema atoe upele wake hapa. Huyo akaja akasema pia kwamba kwa hiyo hawa wanao wanajiona ni familia ya Kardashians. Akaja akasema fara kweli, sasa wewe unaiga wazungu, wewe ni mzungu kwani? Huyu akaja mwingine pia akaja akasema atoe uzungu wake hapa, sisi ni Waafrika, hatupaswi kuwajibu wazazi wetu hivyo, hana adabu kabisa. Akaja akasema kuwa parent mbali awe mdogo wangu ni wani. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mimi nawaelewa ila sijui wengine ambao hawaelewi. Cause Keeping Up with the Kardashian ni nzuri sana. Akaja akasema kwamba shida ni the Kardashians wale ni maisha yao. Anasema kwamba halisi. Sasa hawa wanataka kuyaiga na kuyafanya the reality TV show yao. Alafu bora hata wasingesema kidogo, wangeendelea kuangalia. Ila sasa watu washatoboa siri kuwa wanaiga wapi maisha yao. Kwa hiyo hiyo obvious hamna mtu anataka kuangalia kitu ambacho ni kufake life. Na kama mmezingatia reality show, wanaongelea tu wanaume waliokuwa nao. Anasema kwamba at the past mara Harmonize, mara Rayvanny, mara Marioo, yani wanajifananisha nao kweli kweli. Okay. Kwa sasa kwamba anasema kwamba kwa kwetu huku hatutakiwi kuiga mila za wengine. Anasema hiyo movie yenu mngetengeneza ikawa na maadhi ya Kiafrika na utovu wa nidhamu usingekuwepo, basi ingelikuwa ni bonge la reality show. Yakaja akasema the billionaire daughter, come on now. Anasema kwamba nyie hamwezi mkafikia the Kardashians. Anasema jina Zwakila Pop atakula pia, au sio? Okay. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba katumiwa Paula anaumia yeye, wakati Makonde naye kafanya matumizi yake yale yale. Pia akaja akasema kwa hiyo wanajikuta wao ni Kardashians family, labda Kardashians wa Mahenge, wenzao ni Western, alafu ni mabilionea Western people. Anasema kwamba alafu ni mabilionea Western people is how they live. Anasema kwamba yeye ni wao ni Waafrika. Anasema kwamba haitabadilika hiyo hata siku moja. Naona bwana kwamba watu wa kule kwenye West part wao ndo waga wanaishi hivyo. Lakini huku Afrika tuna maadili yetu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.